Shangwe na vigelegele. Nilifurahi nilipoambiwa twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia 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 twende nyumbani kwa Baba. Nilicheka nilipoambiwa twende nyumbani kwa Baba. Nilikuona waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Twende nyumbani kwa Baba.
Tunalisifu jina lako. Wewe ni mzuri, wewe ni mwaminifu. Asante Jehova, tunapolisoma neno lako, naomba utukufu wako ukashuke, tumiminie nguvu, tupatie ufunuo, tupatie meno ya kuweza kutafuna na kubreak the word into small particles, ndio likapate kufanya kazi ndani yetu. Ninaalika uwepo wako Bwana, ninaalika nguvu zako Bwana, ukanitumie tu kama chombo. I speak Jehovah Jireh, the spirit of revelation, power and glory. Roho Mtakatifu akatuhudumie nasi tukajawe na wewe. Pokea sifa maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe wewe ambaye umekuja kwa ibada. Najua ya kwamba ni Bwana ndiye amekuleta, na kwa sababu amekuleta, Bwana anataka akubariki, anataka akuinue kwa jina la Yesu Kristo. So wale ambao wanatutazama kwa Facebook Live na wale ambao ni wageni, majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la Christ Worship Center Kanamai. Tunamwabudu Mungu, tunamhubiri Mungu, na Mungu amekuwa mzuri, amekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Hakuna siku tumesimama hapa tusione mkono wa Bwana. He has been faithful kwa jina la Yesu. So ningeomba ufungue moyo wako unayetutazama kwa Facebook Live, ambaye uko nyumbani ama uko kanisani, wewe ambaye ni mgeni, kuwa na roho ya kutarajia na Mungu atakubariki, atakuinua kwa jina la Yesu. Leo nataka tumalize hii mafundisho ya Roho Mtakatifu ambayo tumekuwa tukijifundisha mwezi mzima.
Nataka tumalize na naamini Mungu atatubariki leo. Nataka tukajazwe na Roho Mtakatifu. Nataka niwafundishe kuhusu how you can be filled by the Holy Spirit, vile unaweza ukajawa na Roho Mtakatifu. Tulifundishwa ama tulijifundisha kuhusu Roho Mtakatifu na tukaona ya kwamba kuna ahadi za Roho Mtakatifu. Bwana ama Mungu aliahidi ya kwamba siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili. Akasema wana wenu na binti zenu watatabiri. Nataka usome hii Matendo ya Mitume tunapoangalia vile tunaweza tukajawa na Roho Mtakatifu. The moment umeshika hizi vipengele vitano, ndugu, utakuwa unaoga, utakuwa unaomba, utakuwa unafanya kazi na utapata nguvu za Mungu zitakuja na zitakujaa. Baada ya kukujaa, mtu ambaye anamepakwa mafuta huwa anang'arang'ara. Tutaanza kukuona uking'ara, maana huduma unayoifanya sio wewe utakayekuwa unafanya, ni Bwana atakayekuwa anafanya ndani. Uimbaji wako utabadilika, huduma yako unaifanya itabadilika, kazi ambayo unaifanya itabadilika, biashara, hata ile familia, vile unaoperate pale utabadilika, maana Roho wa Mungu atakuwa ameingia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. So tunaona hii kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2, Petero anaongea na watu 17:2, Petero ama Matendo ya Mitume 2:17, Biblia inasema hivi: itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. So hii kipengele Petero alikuwa anarejelea yale maandiko ambayo yaliandikwa na Yoeli 2:28 ambayo inasema hata itakuwa itakapofika siku za mwisho nitamimina roho wangu kwa wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana watakuwa na maono na wazee wataota ndoto. So tukaona Agano la Kale limejawa na ahadi. Niliwaambia wandugu hapa, Musa na wale wazee 70 hawakuweza fanya kazi hivi hivi. Kazi yao walifanya, maana Biblia inasema Roho alikuja juu ya Musa na Musa akachukua ile roho ambayo ilikuwa ndani yake akaitransfer kwa wale wazee 70, nao wakafanya kazi, wakamsaidia Musa kazi ikaendelea, maana kila mmoja alikuwa yuko na mzigo na kazi. So wandugu, kitu ambacho mnatakikana mjue, the moment umepakwa na Roho Mtakatifu, the moment umejazwa, the moment umemiminiwa, ni mafuta, na mafuta huwa inafanya mtu anakuwa laini. Ule uvuguvugu, ule uzito, ule unyonge, ile haya ambayo uko nayo, ile wasiwasi na woga itatoka, maana the spirit of power atakuja ndani yako na utaanza kuhudumu bila woga, bila wasiwasi, maana ni Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anafanya kazi ndani ya maisha yako. Kasema ya kwamba anapokuja huwa kuna vile anajimanifest. Anapoingia ndani yako kuna vile anajimanifest. Anaweza akajimanifest kupitia kwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Tukasoma hii kitabu cha Wakorintho 12:1 unaposhuka pale chini, tukaona kuna hekima, kuna maarifa, kuna vipawa vya walimu, kuna vipawa vya uponyaji, vipawa vya maongozi. Nataka tusome hapo ndio nikuonyeshe vile ambavyo unaweza ukapata hapa, maana hatuwezi ingia kwa hizi vipengele ambavyo vinatusaidia kupokea Roho Mtakatifu kama hatujui maana ya huyu Roho Mtakatifu. Na ndio maana nilitangulia kuongea na nyinyi polepole ili kila mmoja akapate kujua, na baada ya kujua tukafike mahali kila mtu akajazwa. Akijazwa, ni unapojazwa wewe mwenyewe pale nyumbani utabadilisha, mahali pako pa kazi utabadilisha, mahali kwa biashara utabadilisha, maana hekima itakuja na wadugu tutaishi tukiwa tumetakaswa, tumebarikiwa, tumeinuliwa katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 12, nataka nisome mstari wa 4 kushuka pale chini. Pana tofauti za karama, bali Roho yeye ni Yeye yule. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote. So tunaambiwa kuna tofauti za karama, huduma, vipawa, talanta, vitu, kila mmoja anabarikiwa juu Roho Mtakatifu ako na vyote. Nilimwambia kazi yake ni kuumba. Wakati alipokuwa alipoingia, alipoonekana wakati wa uumbaji, wakati wa creation. Unaposoma Genesis 2:1 tunaambiwa the Holy Spirit was hovering on the water. Na Mungu alipomuumba mwanadamu, tunaambiwa unaposoma Mwanzo 2:7 tunaambiwa ya kwamba alimpulizia upepo, na yule mwanadamu ambaye alikuwa ni kizuka akaanza kupumua, akaanza kuwa hai na akaanza kuresemble Mungu. So tunaambiwa tuko na hizi tofauti za karama, talanta, huduma, vipawa na hizi vitu zote. Vile tuna minister hapa, tunaona wengine ni wahubiri, wengine unapowaweka kwa uongozi wanaobariki vizuri, unapowapatia wasimamie watu 10, wale watu hawatakuwa 10, wataongezeka, watakuwa 20. Anaposimamia watano, wa kesho watakuwa 50, maana amepewa huduma ya maongozi, ako na wisdom, ako na hekima. Wengine tumepewa knowledge ya kutengeneza vitu. Anapoanza kufabricate uimbaji, ataufabricate na watu wataona, watasema hapa ndipo ni Mungu. Anapofanya kitu kinaonekana kwa ile picha ya kimungu, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yake katika jina la Yesu. So hapa anasema tofauti hizo za karama zote huwa zinababa wakati Roho Mtakatifu ameingia ndani ya mtu. Saba anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidi. So tukasema kuna ufunuo, unapata ufunuo, unasoma scripture na unapata maufunuo, unajua hapa ni maana hii ina maana hivi, hii inanilenga hivi. Unaota ndoto unapata maana yake, unaonyeshwa kitu unapata maana yake. Hiyo ni roho ya ufunuo. Naambiwa kuna hekima, unakuwa na hekima unapoongea na watu. Bwana anakupatia hekima hata wamekosana, unawaleta pamoja, maana amekujaza na hiyo roho ya hekima. Mwingine neno la maarifa, unakuwa na maarifa. Nilikwambia mtu anaitwa Bezaleli. Unaposoma Deuteronomy 34, nafikiri Deuteronomy 34, ushuke pale chini, kuna mtu anaitwa Bezaleli, anajenga hekalu la Bwana, anajenga ile tent of the tabernacle. Na wakati alipokuwa anajenga, hakujenga hivi hivi, alijenga ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameingia ndani yake, na kwa sababu alikuwa ameingia, hiyo design ilikuja, na ilipokuja hakung'ang'ana kujenga, maana ni Mungu ndiye ambaye alikuwa anampatia hayo maandiko na akajenga katika jina la Yesu. Nafikiri ni Exodus ama Kutoka. Nataka usome Kutoka 34 uone huyo mtu anaitwa Bezaleli. Hii itakukumbusha wakati mwingine unapofanya Bible study, unajua kuna mtu anaitwa Bezaleli. Nitatafuta hapo mahali nitakuonyesha. Alijawa na Roho Mtakatifu, na alipojawa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema hakung'ang'ana, akatengeneza hekalu la Bwana. Nitakuonyesha hiyo mstari baadaye. So huyu mtu anaitwa Bezaleli ndiye alikuwa wa kwanza kupokea Roho Mtakatifu, na alipopokea Roho Mtakatifu hakung'ang'ana, kulikuwa hakuna kung'ang'ana, maana michoro ilikuwa inakuja juu, amejawa na amepakwa Roho Mtakatifu. So hii inamaanisha ya kwamba mimi na wewe tunapojawa na huyu Roho Mtakatifu, roho ya hekima, roho ya maarifa inapokuja, hatuwezi ng'ang'ana, Itakuwa Bwana anatupatia michoro ya nyumba zetu, michoro ya familia zetu, michoro ya huduma zetu. Hatutang'ang'ana, maana Mungu atakuwa yuko under control na utukufu wake utakuwa unaonekana kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. So jambo ambalo natakikana nifanye ni kumwomba Bwana anijue ya kwamba Roho Mtakatifu huwa anapoingia huwa analeta matunda, na yale matunda ambayo yanaachiliwa ndani ya maisha yangu ni matunda ambayo yananifanya mimi nikang'are, nikawe na mafuta, nikawe na ushindi katika jina la Yesu. Nataka usome 9. Mwingine imani katika roho yule yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo. So unaona karama ya kuponya. Kuponya inamaanisha mtu yoyote unapomwekea mikono anapona. Unapopata wagonjwa, kama vile Yesu alikuwa anakutana na watu wagonjwa wanakuja kwake, na alikuwa anawawekea mikono. Alipokuwa anawekea mikono, kuna ile roho ya uponyaji ilikuwa inashuka, anapona, watu wanapona. So wakati unapokuwa na hii kipawa, unapata watu wengi. Unaweza ukaenda kwa wodi ya hospitali na ukaenda wawekea mikono na watu wakapona, maana Bwana amekujaza roho wake na roho amelipua hii kipawa cha uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa ambayo yatakuwa ni sugu, yameshinda madaktari, utakuwa unaweza ukawekea mikono na watu wakapona na wakafunguka katika jina la Yesu. Anasema mwingine imani katika roho yule yule, na mwingine karama ya kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. So unaposoma pale unaona the benefits za Holy Spirit. Huyu roho tunapompata tutakuwa na kila kitu. Leo kama kanisa linataka kusurvive, waimbaji ambao wanataka kusurvive, viongozi na watendakazi ambao wanataka kusurvive dunia ya leo ambayo iko na maroho, iko na majoka, iko na mapepo ambao yanatuopoza, ni lazima tukafike mahali tukajawe na huyu Roho Mtakatifu, maana atakuwa anatu empower, anatustrengthen, anatusaidia, anatushika mkono wakati niko bondeni, natiwa moyo, niko katika majaribu, katika mawimbi natiwa moyo na ninashinda, ninafaulu katika jina la Yesu. So ni mpaka nikajue how do I receive the Holy Spirit? Naweza nikapataje huyu Roho? Maana amemwagwa. Tunaona Musa na wazee wake 70 walipokea Roho Mtakatifu wakafanya kazi nzuri. Yesu na wanafunzi wake 120 walipokuwa katika nyumba moja pale Yerusalemu, unaposoma Matendo 2:1 tunaambiwa hata ilipofika siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja, na kukaja nini? Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu kuendao kasi. Nilimwambia kuna zile ishara za kuonyesha Roho Mtakatifu, nikasema kuna moto, kuna upepo, kuna kitu kama njiwa, kuna maji, kuna mafuta. Hizo zote zilikuwa zinaonyesha ishara. So pale siku ya Pentekoste tunaambiwa moto, tunaambiwa upepo ulionekana na ukawaingia wale wote ambao walikuwa pale. Kitu ambacho kilionekana ama kilisikika, watu ambao walikuwa wamezingira ile hekalu walisikika kama vile hapa tuko hapa. Kuna watu matundo hii wanatusikia vile tunaenda ama vile tunaendelea na hili neno. Na kitu ambacho kilifanyika walipokuwa kwa ile nyumba, Roho Mtakatifu alishuka na upepo wa nguvu, kukawa na moto, na wale watu wakaanza kuongea na ndimi. So one of the evidence ya kuonyesha ya kwamba umejawa na Roho Mtakatifu, apart from zile gifts na vipawa ambazo viko, evidence ya kwanza ni kuongea na ndimi. Ndio nataka nikuonyeshe hii mstari. Juu wakati mwingine huwa tunadanganywa, tunaambiwa ya kwamba kuongea na ndimi huwa ni ndimi za mapepo, lakini kuongea na ndimi ni maandiko, it is scriptural. Na unapoongea na ndimi huwa unamwadhimisha Bwana, wewe unajazwa, wewe unaongea na Bwana, wewe mwenyewe. Na ni lazima tufike mahali kila mmoja akajawe na akaanze kuongea na ndimi, maana Roho Mtakatifu Ameingia ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Na nataka usome this scripture, 1 Corinthians 14:14. 14:14. Alafu tukuje point number 1, repentance. 1 Corinthians 14:14. Ama Wakorintho wa kwanza 14:14. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Kuna kuomba kwa lugha. Wakati unaambiwa wale watu walipokuwa katika ile siku ya Pentecost, ile ishara iliyoonekana pale, walianza kuongea na ndimi. Wale Wayahudi wakaanza kuongea Kigiriki, Wagiriki wakaanza kuongea Kiyahudi, Wagiriki wakaanza kuongea Kisamaria. So kama mimi ni Mgiriama nianze kuongea Kijaluo, Mjaluo aanze kuongea Kigiriama, Mgiriama aanze kuongea Kizungu. Watu wanaongea na ndimi na wakachanganya, wakaongea, wakaongea, na kile kitu kilichoonekana kilikuwa ni fire, moto, nguvu ambazo zilibeba udhaifu na unyonge wote ukawekwa chini, woga ukaenda. Na ndio maana nimekusomea Matendo ya Mitume 2:17. Petero si alikuwa mwoga? Petero alikuwa mwoga, alikuwa ni mtu wa kubackslide kila wakati, kuanguka anguka, mtu ambaye akiona vita kidogo na matatizo anarudi nyuma. Lakini tunaambiwa baada ya amepokea Roho Mtakatifu, amepokea Roho Mtakatifu, ndio anakuja maandiko anakumbuka maandiko. He remembered the scriptures, ya kwamba Yoeli alisema, na siku za mwisho nitamimina Roho wangu kwa wote wenye mwili, na wakaanza kunena. So wakanena kwa lugha. Petero akakumbuka maandiko, wakanena kwa lugha na wakaanza kuhubiri na ujasiri, maana Roho Mtakatifu alikuwa ameingia ndani ya maisha yao. So wewe na mimi, wakati tutakapo embrace the Holy Spirit aingie ndani yetu, ule woga, ule wasiwasi, ule kujiona ya kwamba wewe ni duni, hauwezi tumika, hauwezi fanya kazi, hauwezi omba, hauwezi ombea mtu akapona, ule woga utatoka. Maana huwa kuna mahali panasema kinachomjaa mtu ndicho kitokacho. So wakati roho yako imejawa na Roho Mtakatifu, unapata the joy of the Holy Spirit inaanza kumiminika. Utakaa peke yako na ukijua ni wakati wa ibada unajituma unaenda. Utakaa ukijua ni wakati wa huduma unafanya, na ile push hautajua inatoka wapi, maana Roho ameingia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. So ninapoomba kwa ndimi, wakati amekuja na nianze kuomba kwa ndimi, huwa fahamu zangu zimepotea na yale maneno ambayo ninaongea yanamwadhimisha Bwana. Ninaongea na Bwana, ninanena na Bwana, na ninaponena na Bwana hata shetani huwa hajui hiyo lugha, hiyo maneno ambayo ninaongea. Na ndio maana wandugu, tunatakikana tufike mahali tukajawe na huyu Roho Mtakatifu, na tukijawa na Roho Mtakatifu, namba 1, unene na lugha, na zile vipawa vya Roho Mtakatifu vikaonekana ndani ya maisha yako. Sema amen. Nilisema Daudi akasema na Bwana amenipaka na mafuta mabichi. Na tukasema Isaya anasema na Isaya 10:28 anasema and the yoke will be broken because of the anointing. Mafuta huwa inavunja ile nira. So hata kama nimerogwa, hata kama wamenena wakanichukua wakaniweka kwa kikapu, wakaniweka mahali ambapo siwezi toka kwa chupa, wakati mafuta imekuja na inavunja vunja, ina break, ina break. Na hata kama niko kwa maji naanza kuelea, maana nimepakwa mafuta mabichi katika jina la Yesu. So anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje? Basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. So kuna huku, kuna Paulo anasema kuna kuomba kwa roho na kuomba physically. Unaomba akili zako ziko sawa, na unaomba umebebwa. Wakati unaomba, unaomba mystery, unaomba vitu ambazo haujui, na pale ndipo unapata roho yako ina grow. Mtu anaitwa Hana ameenda pale anaomba.
Amekuwa akiomba kila siku pale, akienda akiomba, anatoa sadaka akiomba, lakini alipofika pale akaomba, moyo ukavunjika, ukaanza kutetemeka, roho ikashikwa, na alipoomba akaunganika na Mungu, na alipounganika na Mungu ile nira ikavunjika, ikavunjika, na mambo yakaanza kufanyika katika jina la Yesu Kristo. So wandugu, ni vizuri kujawa na Roho Mtakatifu ndio tuweze shinda, tuweze faulu, tuweze fanikiwa. Ni lazima tukafike mahali hii huduma, kila mmoja akajawe na Roho Mtakatifu. Unaposoma Numbers, ni Numbers pale kwa Musa anajawa na Roho Mtakatifu, na wale wazee 28 wanajawa na Roho Mtakatifu. Kitu ambacho kilifanyika, kulikuwa na watu wengine pale ambao hawako, na wale ambao hawako walipokuja, tunaambiwa hata mahali walipokuwa ilibidi wakajawa na Roho Mtakatifu, na hiyo wengine wakaanza kuumia, wakaanza kuumia. Musa akawaambia, ni vizuri kama sote tunaweza kuwa nabii, kama sote tunaweza ongea na ndimi, tukanena na lugha, sote tukajawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio wewe ukitoka ukienda nyumbani unakuwa a minister of your house. Ukienda kazini unakuwa a minister of your cars. Unapoenda kwa biashara unaitabiria na unainenea. Unapokuwa kwa huduma unajinenea, maana umejawa na Roho Mtakatifu. Hii itatusaidia kushinda. Tutafaulu, hatutakuwa na vijana watakaoanguka, wazee watakaoanguka, wamama watakaoanguka. Sote tutakuwa tunashinda majaribu, maana Roho Mtakatifu atakuwa ameingia ndani yako. So swali ni je, kama huyu Roho Mtakatifu ni muhimu hivi, tunampataje? Maana Agano la Kale limeahidi ya kwamba nitamimina Roho wangu. Yesu akasema, Yohana akasema, ajaye ni mkali kushinda mimi, aye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na alipoenda akawaambia, na mtapokea nguvu akisha kuachilia kwenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ndio tuwe mashahidi pale nyumbani. Niende baba, vile watu wananijua, niende nibadilishe, watu waseme huyu ndugu amebadilika. Ni kwa sababu nimepokea anointing na upako watu. So tutafanyaje? Maana imeandikwa, number 1, kuna hii kitu inaitwa repentance ama kutubu. Sema kutubu. Sema kutubu. Kutubu. Mtu anayetubu ndio Roho Mtakatifu aingie ndani ya mtu. Number 1, anaingia kwa mtu ambaye ametubu. Sote tunajua ya kwamba anaitwa Holy Spirit. Roho, sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kuna yale maji ambayo huwa yako na color yellow hivi. So unapoyaweka kuna kitu inaitwa diffusion. Shuleni tulikuwa tunasoma inaitwa diffusion. Yaani unaingiza kitu ichangamane changamane na ile kitu nyingine mpaka igeuke rangi yote iwe ni pinki. Huku maji yalikuakilia, lakini umeweka maji mengine ambayo yako pinki. Yakiingia yakachangamana yakamix polepole mpaka yote yakawa kala moja. So Roho Mtakatifu naye ile kitu anatakikana aingie ndani yetu. Tunajua ni mtakatifu, na yeye ili aingie huwa anataka aingie mahali ambapo pamesafishika. Sote tunajua tulikuwa watenda dhambi, sote tulikuwa waovu, hata hakuna mtu asinambie. Tulikuwa watenda dhambi, tulikuwa waovu, tulikuwa ni watu tunachukia, tuko na anga, tuko na hasira, hatuna msamaha. Tulikuwa wengine ni watu ambao tumebeba mizigo, tunasema ya kwamba siwezi achilia, maana alinitenda matendo kama haya, alinifanya hivi, alinifanya hivi. So wakati nitakuwa nimefika, mtu ambaye atakuwa amefika na amejiangalia, amejitazama na akaona ni kweli imefika wakati wa yeye kuishi maisha kama ya Yesu, kuishi maisha yanayofanana na Roho Mtakatifu, awe mtakatifu. Huwa mtu yule anafanya maamuzi ya kuacha vitu. So sitaki kuingia kwa hizo vitu tu mnazijua. Kama ni dhambi anaiacha, kama ni hasira anaiacha, makosa yoyote anaiacha. Na anapoiacha anamwambia Bwana, ninaamini ya kwamba ulikufa pale msalabani, Na kwa sababu nilikufa, ninaamini ile damu ambayo ilimwagika haikumwagika kwa sababu ya mtu mwingine, ilimwagika kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya Kenga na Njoroge, ilimwagika kwa sababu ya David na Habel, ilimwagika kwa sababu ya Edison na Katana. So kama ilimwagika kwa hizi zote, tunachukua ile damu tunajimwagia kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, na tunapojimwagia inatusafisha. Inapotusafisha tunakuwa weupe kama pamba. Nataka usome hii kitabu cha Isaya 1:18. Ndio uone wakati umeattain spiritual purity, umesafishika na umekubali kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, huwa unakuwa kama Kristo. Utakuwa ume inherit, umekuwa mwana wa Kristo. Na mwana wa Kristo, wewe uko na urithi katika nyumba ya Baba. Na kama uko na urithi katika nyumba ya Baba, inamaanisha zile ahadi ambazo Bwana aliahidi zishuke kwako. Anasema haya, njoni tusemezane. So mtu ambaye anatubu ni mtu ambaye anaenda mbele za Bwana na kusemezana naye, kumwambia Bwana, yaani unarejelea wewe mwenyewe, si huo unanijua, unajijua, you know my weakness, I know my weakness, you know your weakness. So unaenda pale kwa sababu umekubali na unataka kutubu ili upokee Roho Mtakatifu. Unamwambia Bwana, unaona hii, unaona hii, unaona hii, unaona hii, uliona ile, uliona ile. Kweli mimi sistahili, lakini kwa sababu Bwana ulimwaga damu, nachukua hii damu inioshe. Kwa ndugu, mahali pa kutubu huwa kuna roho zinatuzuia. Kuna mtu anaitwa Naamani, unaposoma Wafalme wa Kwanza wa Pili 5, kuna mtu anaitwa Naamani ako na ukoma, na alipokuwa na ukoma ameambiwa kule Israeli kuna mtu anaitwa Elisha anaponya, na alipoenda Elisha akamwambia, enda Yordani ukajichovye mara 7 na utapona. Akasema hapana, yaani mimi mtu wa heshima niende nijiingize kwa mto ambao uko na matope? Haiwezekani. So huwa kuna roho ambazo zinatuzuia, zinakwambia kwamba na wewe kwani uache sigara, uache bangi, uache uzinifu, uache dhambi hii, hii kitu umeendelea kuinyonyesha miaka hiyo yote, wewe mbona uache na utakuaje? So yule shetani huwa anatupatia hiyo uzito wa roho, ndio tusifanyeje? Tusiachilie vitu vingine, na kama hatutaachilia hatuwezi ponywa. Yule kijakazi akamtokea akamwambia, na bwana wangu, kama yule Elisha angekwambia utoe milioni 10, si ungetoa? Angekwambia mununulie kiwanja, ungenunua. Lakini amekwambia jambo moja, jiingiza Yordani ukanawe mara 7. Sio ufanye hivyo tu na upate dawa ya ukoma. So Naamani akahidi hiyo sauti na akarudi akaingia Yordani mara 7, na mara ya 7 ngozi yake ikawa changa, akawa amepokea uponyaji. So Mungu ile kitu anataka for us to receive the power of the Holy Ghost. Anataka tukafike mahali wa ndugu tukajue kusafishwa na huyu Yesu, tukamsogee Yesu na tukamwambia Yesu, wewe unabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, nataka damu yako itusafishe. Na ni hivi, kuna kitu kinaitwa damu. Wale wazee wa zamani walikuwa wanapo adopt mtoto, ndio mtoto awe kwa ile jamii, anakatwa damu, na akikatwa kidogo mkono, damu ikitoka, unapata yule mzazi ananyonya ile damu, na mzazi anakatwa, mtoto ananyonya damu. So ile connection ya hizo damu mbili, wanasema huyu amekuwa wa boma, na kwa sababu amekuwa wa boma, ako na haki ya kurithi zile ahadi ama mali za ile boma. So Yesu naye ile kitu alifanya, si aliraduliwa pale msalabani. So tunapochukua ile damu yake wakati tunaomba na tunamwambia Bwana tutakase, tunapata haki ya kurithi zile ahadi ambazo zimewekwa kwa Biblia. Unaposoma Yohana 1:12 anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
So ni mpaka tukafike mahali tukajifanye, tukajiingiza, tukawe wana. Na katika hali hii ya kutubu, na tunapofanya hivyo, kitu ambacho kitakuja itakuwa ni ile diffusion. Juu umezisafisha, umekuwa empty na umeungwa na Bwana. So baada ya kutakasa, inamaanisha umejishikanisha na Bwana. Kule kwa Bwana kuko moto, huku kwako kuko baridi. So moto itaanza kutoka kule kwa Bwana inakuja kwako. Wewe nawe ubaridi unatoka, unaanza kuwa violent. Wewe nawe kama maji yako yalikuwa yako baridi yanaanza kuchemuka, ndio pale unaanza kuvibrate, unaanza kuona maono, unaanza kuona ufunuo, unaanza kuwa na vitu ambazo ndio nasema mito ya maji itabubujika ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. So wandugu, kitu cha kwanza ukitaka kujawa na Roho Mtakatifu, jua kutubu, enda ukasarenda. Anaye tubu ni mtu ambaye anasarenda. So ni kila mtu ajiangalie, tunaweza tukajazwa, maana hii ahadi ni ya waamini, si ya non-believer, ni ya waamini. As long as nimemwamini Yesu, nimesarenda, kusiwe na kitu ambacho nimekishika. Mimi naweza kukudanganya na wewe ukaweza kunidanganya, lakini hatuwezi danganya Roho Mtakatifu, hatuwezi danganya Mungu. Ni mpaka ufike mahali ukaamue, Bwana, nimeacha, nimeacha yote. Leo nimeamua Bwana kukufuata, nimeamua kukufuata, nimeamua kukutumikia, nimeamua kusafu, nimeamua kufanya kazi na sitaangalia nyuma wala huku na huku, nitakuangalia wewe. Yeye anakuja mara moja pa. Mwingine akawa anaoga baada ya kuwa amejitakasa, amejiosha, akawa anaoga. Wakati amefungua shawa, maji inamwagika, ndio ile maji kusikia baridi, akaanza fahamu zilimpotea. Alijishutuka baada ya masaa mawili, maana aliongea na ndimi, na wakati alipokuwa anaongea na ndimi ndio furaha ilikuwa. Lakini kwanza sarenda, sarenda wote, sarenda dhambi, uovu wote, achana nao, usiwe na kitu ambacho kiko fishi fishi. Tuwe watakatifu, na tukiwa watakatifu, Roho ambaye ni mtakatifu atakuwa infused ndani ya maisha yetu, na tutapokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nataka uone huyu mtu anaitwa Cornelius. Cornelius hakuwa ameokoka. Nataka usome polepole hapo Cornelius, kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 10. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua. Unaona, alikuwa ni nani believer? Hakuwa ni Myahudi, alikuwa ni Mtalia, a man coming from Italy. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtaua, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. So hii utaua na kumwomba Mungu kila wakati na kuwa na roho safi, Biblia inasema wakati alipokuwa anaomba Mungu, malaika akakuja na akamwambia, tuma watu Yafa, kule kuna Petero, atakuja atakueleza maneno yote ambayo unastahili kukufanya. So nataka tuone ni kitu gani ambacho Petero alipokuja alimwambia. Hiyo 10:34. Petero akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. So unaona, in every nation, as long as wewe unamcha Mungu na ni mtakatifu, umeattain purity, usafi wa moyo, kitu ambacho kitafanyika, Mungu atakuonekania, ataachilia roho wake ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. So unapata hapo Petero mlango wa 34, Petero anahubiri, anawaambia vile Bwana alikuja akakufa akafufuka siku ya tatu, Wayahudi wakamfufua, na huyu Bwana ndiye aliahidi Roho Mtakatifu. 44, nataka usome 44. Petero alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. So unaona, wakati Hawa watu, Cornelius hata alikuwa ni nani believer, lakini kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, malaika anatuma, anamwambia tuma Petero, tumana Petero akuja akwambie. Petero alipokuja alimwambia, alizungumza neno la Mungu, na alipozungumza neno la Mungu wakaamini. Cornelius na familia yake wakaamini. Walipoamini, tunaambiwa Roho Mtakatifu akashuka. So baada ya kutubu, uko tayari. Kuna kitu ambacho kinaitwa kuamini. You need to believe ya kwamba Yesu ndiye huwa anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na ule moto ukikuja, zile vipawa vya Roho Mtakatifu vitaonekana kwako. Utaanza kuminister na nguvu, utaanza kunena na ndimi, utaanza kuongea na ujasiri, na pale utakapoamini Roho anaachiliwa na hana upendeleo. Je, unaweza ukaamini ya kwamba huyu Roho hana upendeleo hata hivi nilivyo, as long as nimeamua kusurrender, sina mizigo mizito, nimeamua kujitoa. Utaanza kunena, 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 na si kunena tu, tutaanza kukuona ukiminister na ujasiri, na huduma yako itaanza kugusa watu katika jina la Yesu. Na wale waliotahiriwa, walioamini, wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa na wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. So kama mataifa walimwagiwa Roho Mtakatifu, inamaanisha kila mmoja ambaye atatubu na muamini Kristo, Roho Mtakatifu anakuja atusaidie kushinda ulimwengu. Ni kwa nini leo watu wanaanguka? Why are we having so many backsliders in the church? Ni kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Wandugu, ni lazima tukafike mahali tukamwamini Bwana, tukajisafishe na tukamwambie Bwana, tunajiunganisha na wewe unayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ingia ndani yetu ukasababishe zile chemichemi ambazo zitatufanya tusinyamaze, tusitulie kwa jina la Yesu. Cornelius alikuwa ni nani believer, lakini akakubali, akajawa na Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu ukamuonekania katika jina la Yesu. Mfano mwingine unapatikana Samueli wa kwanza 16:12. Tunaona characteristics za Daudi. Wakati ametoka msituni anakuja pale, wanasema yule mwandishi wa ile Biblia anasema alikuwa ni kijana shupavu, mwekundu, mtu ambaye yuko na sura nzuri. Inamaanisha hizo characters ambazo zinatajwa pale katika hiyo kitabu ni ya kwamba Daudi alikuwa amejitengeneza. So na wewe nawe you need to repent, you need to pray for forgiveness, ndio upakwe ama ujawe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Haya yanakuja automatic, yanakuja automatic as long as you are prepared. So unatubu, na baada ya kutubu umwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukimwamini, kitu ambacho kitafanyika hapo, utakuwa umejitengeneza na utukufu wa Mungu unashuka. Nataka usome hii Mathayo 7:37. Mathayo 37, Yohana 7:37. Yule mhubiri wa asubuhi amesoma hii kitabu. 38 inasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. So baada ya kutubu, mwamini Yesu. Mhubiri wa ibada ya kwanza akasema Yesu anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. So ninapoamini ya kwamba huyu Yesu ambaye nimemshika ndiye anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, kitu ambacho kitafanyika, atakubatiza na utaanza kuongea na ndimi. Kama hautaongea na ndimi kwa sababu wewe ni mwoga, vipawa vya Roho Mtakatifu vitaanza kuonekana, woga itaondoka, wasiwasi itaondoka, upako na ujasiri. Utaenda weka mikono kwa wagonjwa watapona, miujiza itaanza kuonekana ndani yako, na hekima itakuwa, maarifa itakuwa, na all the benefits of the Holy Spirit zitaonekana kwako katika jina. Nataka uangalie hawa watu wa Samaria. Watu wa Samaria walikuwa hawajaokoka, lakini walipohubiriwa waliamini. Je, wewe unaweza ukaamini? Wengine husema ni mapepo, ni mapepo, ni mapepo. Wakati nilipojua hizi siri, wandugu, naweza nikaomba 3 hours, maana naomba kwa akili, alafu naomba kwa ndimi, Nusu saa naomba kwa akili, nusu saa naomba kwa ndimi, lisaa moja limepita, lisaa lingine limepita, na Roho ndiye ambaye ananipatia jinsi ya kuomba. Wewe unajua kuombea familia yako, unajua yale ambayo yanapatikana yanakuja kesho. Do you know whatever is going to happen tomorrow, tomorrow but one, mwezi ujao hakuna, lakini Roho anajua. Wakati unapoomba katika Roho, yeye anakupatia neema ya kuzuia zile hali, zile hali. Ndio mnaona wengine wanasema mnaota, mnaonyeshwa hivi, ni mnaonyeshwa hivi, maana you are connected with the Spirit. Hawezi fanya ruhusu kitu chochote kikufanyikie kama hata kuonyesha. Sema amen. Samaria, hebu tuangalie wa Samaria. Kiongozi wa ibada utanisamehe. Sakayabu. Matendo ya Mitume 8:14. Matendo ya Mitume 8. Leo kila mmoja ataongea na lugha kwa jina la Yesu. Hata kama hujaongea na lugha, utatamani kuongea na lugha, unene na lugha na ujaze. Na baada ya kujazwa, tutaona watu wakianza kutumika, na hii italeta violence kila mahali. Nyumba za watu, revival itaonekana kwa manyumba, kwa hii mitaa. Watu watakuja wachungulie kwa nyumba yako, watakuja wachungulie kwa hii nyumba, kwani kumefanyika nini? Ni kitu gani kinaendelea? Maana moto wa Bwana utakuwa umeonekana katika jina la Yesu. Soma Samaria, Matendo ya Mitume 8:14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu. So nimekwambia kuamini, unakubali neno la Mungu vile linahubiri, wataikana ukubali, ukubali na useme hili neno litakuwa ni langu, huyu roho atakuwa ni wangu, hizi nguvu nitazipokea, hii lugha nitaipokea, hizi vipawa zitakuwa ni zangu, mimi nami nitaanza kuchipuka na kufanya kazi ya Mungu na ujasiri. So hao wakakubali neno lililokuwa lino. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hawa watu wa Samaria walisikia neno na wakaliamini, wakabatizwa kwa ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji ni nini? Wakati tumeokokesha watu Janet, tumeokokesha watu leo na tuseme tunaenda wabatiza baharini. Maana ya ubatizo wa maji ni ya kwamba unasarenda dhambi zote. So baada ya kusarenda umesamehewa dhambi na unaenda unasarenda hata yale ambayo hayatakikani kujulikana, unayasarenda kwa Yesu. So unakuwa mweupe. Unapokuwa mweupe na unapokubali neno la Bwana, kitu ambacho kinafanyika, Roho Mtakatifu anakuja sasa. Ndo hao walipokuwa wamekubali, Roho Mtakatifu akawashukia, na alipowashukia watu wakashangaa, kwani haya watu watashangaa na wewe. Wamekuzoea, wamezoea ni failure kila wakati, ni wewe unadharaulika, wanakucheka, maana hauna movement. Kitu ambacho kitakuja, the power that gives you momentum itakuja, utaanza kuaccelerate, momentum itakuja, hekima itakuja, maarifa yatakuja, macho yako yatafunguka, maana utakuwa umeona kile kitu kinakukula na utakikanyaga because of the anointing na utukufu wa Mungu. So Samaria ilipokea Yesu. Mimi na wewe kuna tofauti gani? Ama mimi na Wasamaria kuna tofauti gani? Wewe na Wasamaria kuna tofauti gani? Sisi si Wayahudi, sisi ni Wakenya, sisi ni Waafrika, na kwa sababu ni Waafrika, jambo ambalo tumefanya tumemwamini Yesu, na kama tumemwamini Yesu ya kwamba alikufa na akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mhubiri wa kwanza amesema huyo ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu ndiye anabatiza na hizi vipawa vya Roho Mtakatifu. So ni lazima nimwamini, nikimwamini yeye atakuja, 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 na yeye hashindi na kitu chochote ambacho atakiona kwa mlango yako atakiweka chini, na yeye atatukuzwa katika jina la Yesu. Mwamini, believe in Jesus. Mwamini yeye ambaye anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. So tumesema number one, Kutubu. Namba 2 ni kuamini ya kwamba Yesu ndiye anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mfano hapa ni pale Yesu alipowaambia, unaposoma Matendo ya Mitume 1:4 ushuke mpaka 8, anawaambia msitoke Yerusalemu, mungoje ahadi ya Baba. So that waiting kwa wale wanafunzi unajua wengi walikuwa ni backsliders. They were not prepared for the Spirit of God. Maana wakati Yesu alipowekwa msalabani, wengi walikimbia isipokuwa Yohana, Mary na wale wa mama ndio walibaki pale. So wakati Yesu amefufuka, amewaita, akawavuvia Roho Mtakatifu. Na alipowavuvia akawaambia, akawachaji, akawaambia enendeni mkangoje ahadi ya Baba pale Yerusalemu. So walipokuwa wanaenda ilikuwa ni spiritual preparation, kutubu, kuamini, waamini ya kwamba Yesu alituambia tungoje. So wakaenda wakangoja, wakangoja, na walipokuwa wakingoja pale Matendo ya Mitume 2:1 ndio nimesema kuna ule upepo ulikuja na ukawaangukia wote because they were prepared. So leo kitu ambacho tunatakikana tufanye, number 1, kila mtu ataenda atatubu kwa dakika moja, na kila mmoja aamini ya kwamba Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na namba 3, ndio tupokee Roho Mtakatifu, tunakuwa na kiu. Kiu, mtu ambaye yuko na kiu ndiyo huwa anapata maji. Sema amen. Mtu mwenye kiu ndiye anapata maji. Mgonjwa ndiye anapata daktari. Mtu ambaye anataka kufundishwa anapata mwalimu. So mimi ambaye nataka huyu Roho Mtakatifu namfuata yule the baptizer. Who is the baptizer? The baptizer is Jesus Christ. Ni Yesu ndiye anabatiza watu, na huyu hana upendeleo. Mimi naweza kukupendelea nikasema huyu ni mtoto wangu, si mtoto wangu, huyu si mjomba wangu, huyu si nani, vitu kama zile. Lakini Roho yeye anaangalia how prepared your heart is. Anaangalia moyo wako umeutoa namna gani. Anaangalia imani yako. Je, umemwamini? Kama umemwamini na uko na kiu na tamanio, anachukua na anaiachilia kwako. Akiachilia kwako, ndio ni huo mlipuko ambao utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Nataka usome hii, tuone huyu mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria ambaye anaonekana katika kitabu cha Yohana 4:10 mpaka 15. Yohana 4:10, 10, 15. Hiyo ni artikoli ya 3. Zitakuwa zimebaki mbili, tutakuwa tunamaliza. Na unapopata hizi kanuni 5, kwa ndugu, Roho Mtakatifu ataingia ndani ya maisha yako na hata kuomba hautakuwa utakuwa utasumbua kiongozi wa maombi, mtasumbua kiongozi wa ibada, maana atakuwa anawaambia nyamazeni, hamtanyamaza, maana umebebwa. Sio wewe unaongea, ni Roho Mtakatifu anaongea ndani yako. Nimesema Yohana 4:10 na mstari wa 10. Mstari wa 10, Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. So Yesu ako na maji hai, na haya maji yakiingia, ndio zile benefits ambazo tuliziona zitaanza kuonekana. Ule uzuri wa Roho Mtakatifu utaanza kuonekana. So he is the baptizer. So tunaambiwa, huyu mwanamke anaambiwa, ungelijua karama ya Mungu ungemuomba yule ambaye anakuomba maji, muombe yeye atakupatia maji yaliyo hai. Mwanamke Msamaria, si mnajua alikuwa ni mtu anaenda kisimani peke yake. Hiyo ni topic ya siku nyingine. Ni mtu alikuwa ni mwenye dhambi. Ndio tunaambiwa alikuwa na wanaume wengi. So alikuwa mwenye dhambi. So kwa sababu alikuwa mwenye dhambi, Yesu anamwambia kama ungelijua karama ya Mungu, ni nani anakuambia nipe maji? Ungemwomba yeye angekupatia maji yaliyo hai, na wewe haungesikia kiu tena. So inamaanisha huyu Roho akiwa ndani yetu, hata zile kiu ambazo tuko nazo, sema kiu, kiu ya dhambi, kiu ya tumbaku, kiu ya tamaa, kiu zote ambazo tuko nazo, as long as ameingia ndani yetu, ana quench.
Ushawahi kuona chuma kiko moto kimeingizwa kwa maji? Zinapoingizwa kwa maji, kile chuma kinashiringi na kinatulia, maana kimepoeshwa. So Yesu atatupoesha, na akitupoesha tunalipuka katika Roho Mtakatifu, na wandugu tutafanya kazi. Sema amen. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Chemichemi ya maji ni spring, maji ambayo yanafurika, yanatokota. Ukiweka kitu kinaiva, ukiweka mahindi yanaiva, maana yanatokota. Hiyo inamaanisha ya kwamba anapokupatia hii maji, chochote ambacho utataka kufanya under the influence of the Holy Spirit kitaiva. Kitaiva, maana ni chemichemi ambayo inapika, ambayo inatengeneza. Hakuna kitu kitakushinda, maana Roho Mtakatifu atakuwa yuko ndani. So be thirsty. Kuwa na kiu, na mwenye kiu anaenda kwa Baba. Ule mhubiri wa kwanza akasoma Luka 11:11. Luka 11:11. So mtu mwenye kiu anafanyaje? Anaenda kwa Yesu, unapiga magoti hivi, unapiga magoti, na kwa sababu una kiu, unafungua ulimi wako, mdomo wako, na unamwambia Bwana, ninataka unijaze, ninataka unibariki, ninataka uingie ndani yangu, uanze kunena, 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 nena na mimi, nitumie tu kama chombo, use me as a vessel. Kitu ambacho atakuja, number one, umeanza article number one, umetubu. Number two, ukamwamini Yesu. Number three, ukawa na hiyo desire na kiu, na umeanza kunena na kutamka, anaingia na anaanza kukubeba, na akikubeba anakuwa ni helper, msaidizi, nguvu, ujasiri, vipawa vyote vinaonekana. Ule ulegevu legevu, kudojidoji kutaisha, maana kutakuwa na push ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. So kwa ndugu, Bwana ile kitu anataka tukatamani haya maji yakaingie ndani ya maisha yetu, kama huyu mama alipopewa hii maji, wajua alifanyaje? Alianza kuenda kuambia watu, sikizeni, nyinyi mlikuwa mnanijua ya kwamba mimi ni mwasherati, lakini nimeokoka, nimeokoka, nimesamehewa dhambi, nimefunguliwa, mimi nimeokoka. Kaanza kuhubiri, akahubiri Samaria, akahubiri Samaria na Samaria ikaokoka. Wewe nawe huo woga utaondoka, utaenda utawaambia, sikizeni, mnanijua na saidi hii ya shilingi, lakini Bwana amenibadilisha. Na wakiangalia wataona hiyo mafuta. Mtu mwenye mafuta aliyepakwa mafuta, si uso unang'arang'ara, watakuona unang'arang'ara, na hii anointing itakusaidia. So tamani kuwa na kiu, kuwa na kiu, be thirsty, kuwa na kiu. Soma hiyo Yohana 7:37. Yohana 7:37. Sijui kama nimesoma hii mstari, lakini wacha nisome for the sake of understanding of this scripture ama hii article. Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. So kama niko na kiu naenda kwa Yesu. Aniaminie mimi. Nikienda kwa Yesu naamini ya kwamba Yesu ndiye anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea. So mwamini Yesu ya kwamba atakubatiza leo, na baada ya kukubatiza utaanza kumtumikia Bwana ukiwa na ujasiri na nguvu katika jina la Yesu. Mtu gani ambaye yuko thirsty? Who is thirsty? Mtu ambaye ako na kiu ni mtu ambaye yuko na hitaji, uko na tamanio, unafikiria huyu Roho akikuja atakusaidia. Mtu ambaye yuko na njaa anamhitaji Yesu. So ili aingie, anataka aone hiyo tamanio.
Hiyo kiu yako, hiyo njaa yako, hiyo kuhitaji kwako, hiyo ya kwamba unafika mahali unaona Bwana, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi kushinda, siwezi kufaulu, nataka unisaidie, nataka unishike mkono, nataka unikamatie hapa chini na niende juu, nipae Bwana, nikaongezeke, nikapanuke katika hii hali, na ukashangaze watu ambao wananijua katika hii level. Nataka usome Isaya 55:1 ndio tutoke kwa hiyo article ya thirsty. Isaya 55. Isaya 55:1. Haya, kila aonaye kiu njooni majini. Kama uko na kiu njoo majini. Kama unatamani kujawa na Roho Mtakatifu, you go, you draw where the water is. So nimesema where the water is ni mahali Yesu yuko, na mahali Yesu yuko yeye huwa anatubatiza. Wakati unapo draw pale, nataka usome ile maandiko ambayo tumesomewa asubuhi, Luka 11. Luka 11. Luka 11:11. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? So wakati nimetubu, nimeamini, niko na kiu, niende kwa Yesu. Nikienda kwa Yesu niamini ya kwamba huyu Mungu hana ubaguzi. Yeye ndiye alijaza Cornelius, yeye ndiye alijaza wale wa Samaria, yeye ndiye aligeuza yule mwanamke Msamaria na akajawa, akapata yale maji ya uzima. Leo kwa sababu nimesimama hapa, ninakuomba wewe Baba ukanijaze na hii fresh anointing, ukanipake tena na ukaamini ya kwamba kama babangu nikimwomba mkate ananipatia mkate, nikimwomba nyama ananipatia nyama, nikimwomba kalamu ananipatia kalamu. Chochote ninachoomba kwa mzazi wangu ananipatia hicho, hanipatii contrary. Je, si zaidi ya Baba aliye mbinguni? Bwana anatupatia. So kama unataka kujawa na Roho Mtakatifu, unaenda kwa Yesu na unamwambia Yesu, nataka unibatize, nataka unibatize, nataka unibatize, nataka unibatize, nataka unibatize. Umwambie Bwana, Roho wa Mungu ingia ndani yangu, ingia, ingia, ingia. Wakati utakapomwambia hivyo, yeye ataona ya kwamba yes, huyu mtu ndiye ako na kiu, na kwa sababu ako na kiu, kitu ambacho nitafanya nitamimina Roho wake. Anakuja mara moja, anaingia kwako kwa jina la Yesu. Soma hii Matendo ya Mitume 4:30 na 31. Uone hao watu waliokuwa wakiomba, when they were praying, wakati walipokuwa wanaomba, kwa sababu wako na kiu. Mtu mwenye kiu ndiye atajawa leo katika jina la Yesu. Kama umechoka na hali yako, Bwana ataingia, atakupaka hiyo mafuta na nguvu za Bwana zitatembea katika jina la Yesu Kristo. Ataondoa hiyo magonjwa, ataondoa hiyo udhaifu, ataondoa hiyo unyonge. Mahali ambapo umekaa for years, umekaa stagnant, utaanza kutembea, maana mafuta inakufanya unaanza kuaccelerate. Matendo ya Mitume 4:30 na 31. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona, hao watu walikuwa wamekusanyana kwa nyumba na wanaomba the early church. Wakati huo kuna vita, kuna matatizo, wanafukuzwa, wanauawa. Yohana ameuawa, wale wanafunzi wanatafutwa, Stefano ameuawa, watu wanapigwa, wanatawanywa, maana mtu anaitwa Sauli ndiye alikuwa anaua watu. Wakakusanyana hivi. Wakati walipokuwa wanaomba, Biblia inasema walipokuwa wanaomba, moto ikakuja, ngurumo zikakuja, wakaanza kunena kwa ndimi, Roho Mtakatifu ikawajaa. So mtu ambaye anaomba, Unapomwomba Bwana unamwambia Bwana nijaze, nijaze, Mungu anaona yes, hii ndiyo njia, ametengeneza njia na Roho Mtakatifu atakuja. Njoo nikuulize wewe, unaweza ukatengeneza njia? Can you make a way where the Lord can pass? Unaweza ukatengeneza njia ndani ya moyo wangu. Roho akaingia na akapasua, akaingia na akaanza kutengeneza mambo ambayo ni ya kiroho ndani yako. Mwimbaji akasema, pasua moyo wangu Bwana, rarua moyo wangu Bwana, rarua moyo wangu Bwana, Yesu uingie. So wandugu, Mungu ile kitu anataka aone utayari wetu. Anataka aone tumejitayarisha kupokea huyu Roho Mtakatifu. Mtu yoyote ambaye yuko tayari ni mtu ambaye ameamini, ametubu, mtu ambaye ako na kiu, mtu ambaye amefungua moyo wake na anamwambia Bwana, sasa ingia ndani ya maisha yangu. Kitu ambacho kitafanyika, upepo utakuja, utaanza kunena na ndimi, utukufu wa Bwana utaonekana ndani ya maisha yako na hautanyamaza, utaanza kunena, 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 kunena katika jina la Yesu. Mtu anaitwa Sauli, si alikuwa muuaji? Yesu alipomtokea katika Matendo ya Mitume 9, alipomtokea akaanguka. Tunaambiwa akawa kipofu siku tatu. Hiyo siku tatu Mungu alikuwa anamhudumia. Hiyo preparation. Siku ya tatu Anania anatumwa. Anatumwa, na alipotumwa, nataka tusome hii ndio ikujenge imani, ujue ya kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye huwa ninapowekewa mikono huwa anakuja ndani yangu, na akija ndani yangu kuna ndimi zitamwagika, kuna vitu zitaonekana, vitu extraordinary ambazo wanadamu hawazielewi zitaonekana na nguvu za Bwana. Matendo ya Mitume 9:17 na 18. 17, Matendo ya Mitume 9:17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. So unaona akabatizwa, alipowekewa mikono, macho magamba yakatoka kwa macho, macho yakafunguka na akapata nguvu na akaanza kutembea, kuingia Damascus, kuhubiri na kunena ukweli wa Yesu na ujasiri wote, maana aliwekewa mikono na mtu anaitwa Anania. Jambo la kwanza, jambo la mwisho, wakati uko prepared, mtu anapokuwekea mkono, unapowekewa mikono hivi, hiyo connection ya mkono huwa inaonyesha ya kwamba Mungu ndiye amekuwekea mkono, na kama Mungu amekuwekea mkono, hiyo mbingu imekuja juu yako na Roho anaingia. Akiingia unapata zile supernatural, the extraordinary things zinaanza kuonekana kwa maisha yako. Macho yanafunguka, unaanza kuwa na maono tena. Ulimi unafunguka, unaanza kunena tena. Unakuwa na ujasiri wa kutembea. So hautakuwa na uoga, utakuwa na ujasiri wa kuendelea na nguvu za Bwana zitaonekana katika jina la Yesu. So wandugu, ni lazima tukafike mahali kuwa tayari. Je, unaweza ukajitayarisha? Unaweza ukamwambia Bwana, sasa nimepasua hii moyo wangu, fanya vile ambavyo unataka kufanya. Nimejua ya kwamba hii dunia haiwezi nitosha, na nimechoka na haya mambo ya dunia. Nimeamua kusurrender, nimeamua kuacha nayo yote, nimeamua kutubu, na nimekuamini ya kwamba wewe unapoingia ndani yangu unanifungua na unanipatia ujasiri. Huyu Mungu anapokuona ya kwamba umeamini na umekubali, anaingia ndani ya maisha yako. Anapoingia ndani ya maisha yako, unaanza kutamka yale ambayo yamekuingia kwa jina la Yesu Kristo. Unaanza kunena, unaanza kufanya, utajiona hata utajielewa, Hautaona hiyo Mungu ambayo itakuja, hautaelewa, maana ni Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa anafanya kazi ya Mungu ndani ya maisha yako. Namalizia kwa kusoma hii mstari wa Luka 6:45. Luka 6:45, soma pale. Luka 6:45. Kinachomjaa mtu ndicho kinachotoka. So wakati utakapojawa na Roho Mtakatifu, 45, Luka 6:45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake, nataka hiyo point kama Biblia ni lako, underline hiyo mstari. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Mtu hunena yale ambayo yanaujaza moyo wake. Mfano, mtu mrongo, roho yake kama imejawa na urongo, atakuwa anaongea kudanganya. Mtu ambaye roho yake imejawa na dhambi, atakuwa anafanya dhambi, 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 dhambi kurejelea bila woga. Mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu ndio atakuona. Utapenda Mungu, huduma utaipenda, kazi ya Mungu utaipenda, na utaishi maisha matakatifu katika jina la Yesu. So wakati umejawa na Roho Mtakatifu, mito ya maji itaanza kububujika. Ndio pale kile ambacho kimekujaa kama ni roho, utaanza kunena na ndimi, utanena na lugha mpya, utaongea na mambo mapya, na utukufu wa Mungu utaonekana. Ndio Mungu akuje. Kitu cha kwanza, anza kumwabudu Bwana. Simama kwa miguu yako. Tunapoenda kumwomba Bwana, kumwambia Bwana tunataka utujaze na nguvu za Roho Mtakatifu, utujaze tena Bwana, utujaze tena Bwana, utujaze tena Bwana. Tunapomwambia Bwana tujaze na fresh anointing. Hata kama ulijazwa na Roho Mtakatifu mwaka jana, mwaka huu nataka umwambie Bwana, hii mwezi wa 11 na mwezi wa 12, nataka unipake mafuta ndio nikashinde, nikapate kufaulu, kufaulu, kufaulu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, muinulie Bwana mikono, muinulie Bwana mikono. Mwinulie Bwana mikono. Mtu ambaye anataka kujawa na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ni kutubu. So nataka dakika hizi mbili utatubu. Tubu hata kama ni kwa lugha ya mama. Tubu, wewe mwenyewe ndio unajijua. Unajua ni kitu gani kinakuzuia. Kinazuia mbingu ndani yako, kinazuia utukufu ndani yako, kinakuzuia uwepo ndani yako. Ukatubu, tubu, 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 tubu. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus, tunatubu, tunaungama kila dhambi na kila uovu, kila mawazo machafu, kila tamaa mbaya Baba, kila urongo na kila Baba urogi, kila roho chafu ambazo zinatuzuia sisi Baba tusienende na maneno yako Yesu. Tunatubu, tunatubu, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, naomba ukatusamehe, ukatusamehe katika jina la Yesu. We have surrendered Baba. Roho ambayo inatubu ina surrender. Ni kitu gani una surrender kwa Bwana? Anza kukitaja, mwambie Bwana, ninakupa hiki mzigo hii, ninakupa jambo hili, ninakupa familia, ninakupa kazi, biashara na watoto, ninakupa dhambi hii zote ambazo zilikuwa zinanizuia. Yesu, ninaziachia katika jina la Yesu. Bwana tutakase, tutakase Bwana, tutakase Bwana. Nataka uanze kuchukua damu, damu ya Yesu. Biblia inasema Naamani akawa yuko na kiburi, akawa yuko na kiburi, anajiona yuko na fedha, anajiona amesoma, anajiona ako na hekima, na akawa anakataa kuingia Yordani. Nataka leo ukakubali kuingia Yordani, kubali kuingia Yordani. Yordani yetu ni damu ya Yesu, ni rahisi kuichukua, kumwambia Bwana nitakase, nitakase na damu yako Bwana, nitakase na damu yako Bwana, nitakase na damu yako Bwana, nitakase, nitakase, nitakase. Tuoshe Bwana, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Safisha maisha yetu, safisha roho zetu, safisha miili yetu, matendo yetu Bwana yakasafishwe nawe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Na jina la Yesu, baada ya kusafishika, Bwana amekusafisha, Bwana amekufuta. Kuna mtu anafutwa machozi, kuna mtu anasamehewa, kuna mtu anabadilishwa majina, kuna mtu anabadilishwa majina. Mtu anaitwa Abrahamu, alibadilishwa jina kutoka Abrahamu Akaitwa Abraham, baba wa taifa. Roho anayekuja anakubadilisha. Kuna mambo ambayo hayalikuwa hayawezekani kwa miaka mingi, leo yanawezekana. The anointing is breaking the yoke. The anointing is breaking the yoke. The anointing is breaking the yoke. Is breaking the yoke. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana kwa damu yako. Yesu, umetufanya kuwa wana. Leo tuko na haki ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Can you draw closer? Nataka tusonge hapa mbele ya madhabahu. Songa mbele ya madhabahu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baada ya kutubu, we are moving closer to God in the name of Jesus. Kila mmoja akasonge hapa mbele. Kuna watu watajawa na Roho Mtakatifu, watu watamimina Roho Mtakatifu. Nataka usiogope, usiogope, anything can happen. Kitu kitafanyika kwako. Bwana anashuka ndani yako, anakubariki, anakubariki katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Wale ambao wanaweza piga magoti wapige magoti, wale ambao hawezi, unaweza ukanyosha mikono yako tu. Baada ya kutubu, baada ya kutubu, baada ya kutubu, tunaenda mbele za Bwana, yeye ambaye anabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tunamwambia Bwana nibatize, Bwana nibatize, Bwana nibatize, Bwana nibatize. Anza kutamka sasa, mwambie Yesu, wewe unayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, naomba ukanibatize katika jina la Yesu. Panua mdomo wako, panua mdomo wako, ishara ya kuonyesha uko tayari. Mtu ambaye yuko tayari kupanua mdomo na kumwambia Bwana, ingia ndani yangu ukanibatize na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Bwana, ninaamini, ninaamini. Sakaya bokoto ya lobakata sakama katarabu zendele mokoto shikayama labu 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 sundarama zendele bokoto, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Pokea upako, pokea upako, receive the power, receive the anointing, the power to serve in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus, ninaachilia upako, ninaachilia upako, ninaachilia upako. Tamuka, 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 in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Funga macho, funga macho, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, kila milima inavunjika, milima inavunjika, milima inavunjika, minyororo inavunjika katika jina la Yesu. Laana zinavunjika in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus, ninaachilia upako. I release the anointing, I release the power. Roho Mtakatifu akashuke katika jina la Yesu. Nena, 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 nena. Mwambie Yesu ninashukuru, mwambie Yesu ninashukuru kwa upako wako Bwana, kwa upako wako Bwana, ninashukuru, ninashukuru. I bless your name, Jehovah. Thank you, thank you, my Father. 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 Unatubariki Bwana, unatujaza Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Roho anakuja, anakuja, anakuja kwa mtu ambaye anapanua mdomo. Anza kunena, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ingia, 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 ingia. Fresh anointing is coming. Katika jina la Yesu, upako unakuja, upako, upako unakuja, neema inakuja, nguvu zinakuja, neema ya kutumika katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Yesu, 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 shuka, shuka, shuka katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Wewe ni Mungu Bwana, wajaze watu hawa, wafungue watu hawa, waondolee mizigo Bwana, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Magonjwa yanavunjika, laana zinavunjika, Bwana, nira zinavunjika, mizigo mizito inaanguka na wanafunguka. No more suffering. No more suffering. Hakuna magonjwa tena, hakuna aibu tena, hakuna kuanguka tena, hakuna tabu tena, hakuna kukataliwa tena, maana Roho Mtakatifu ametusaidia. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru wewe ambaye unabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Naomba ukatujaze Bwana, tujaze upya, tujaze. Tumefungua anga yetu Bwana, ukashuke katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Moto, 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 Shuka, moto, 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 moto shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka, moto, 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 moto shuka, moto, moto, moto. Anza kunena, anza kunena. Moto shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka, moto, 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 moto shuka, moto, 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 moto shuka, kama siku. Tunapoimba nyimbo hiyo, mwambie Bwana ni asante kwa Roho wako, asante kwa Roho wako, asante kwa Roho wako, asante. Ingia, ingia Bwana, mwambie Bwana ingia, ingia, barua kila kitu Bwana, pasua ndani ya mioyo yetu, ingia ndani ya mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu. Wanajazwa, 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 wanajazwa katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Kama siku ya Pentekoste, shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka, moto, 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 moto shuka, moto, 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 moto shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka, imba moto, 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 moto shuka, moto, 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 moto shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka. Inua mikono yako juu. In the name of Jesus. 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 Bwana, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia upako Bwana, revival ambayo itasababisha mitaa hii ikatikisike Bwana, revival ambayo itasababisha watu wako wakakuishie. Utakatifu utakuja, neema mpya itakuja katika jina la Yesu. Watu hao watainuka, watatumika na ujasiri, hakutakuwa na mdhaifu Bwana, katika jina la Yesu. Nataka waimbaji wawili wakuje hapa tunapoimba hii nyimbo ambayo tunasema moto, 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 Bwana moto, moto, wewe ni moto ulao Bwana, wewe ni moto, wewe ni moto ulao, wewe ni moto, wewe ni moto ulao Bwana, katika jina la Yesu, in the name of Jesus.
Moto, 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 moto shuka. Moto, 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 moto shuka. Kama siku ya Pentekoste, moto shuka. Kama siku ya Pentekoste, moto shuka. Mwambie Bwana.
Moto, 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 moto shuka, moto, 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 moto shuka, kama siku ya Pentekoste, shuka, kama siku ya Pentekoste, moto shuka.
Moto, moto Oh, fire, fire, fire,
Fire fall on me. Fire,
fire, fire, Fire fall on me.
Like the day of Pentecost,
Fire
is on me. Like the day of Pentecost, fire is on me.
Moto, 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 moto shuka. Moto, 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 moto shuka. Kama siku ya Pentekosti, moto shuka. Kama siku ya Pentekosti, moto shuka.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna watu wanapewa maono mapya. Kuna watu Bwana anawapigania. Kuna watu Bwana amewaondolea mizigo. Kuna watu Bwana anawapatia acceleration. Kuna watu watatumia. Kuna watu wanapewa.